Naam, hiyo ni Simba Sport Club ambayo wanashuka katika ndege za Air Tanzania ambazo waweza kuingia mkataba na kuhakikisha kwamba wanakuwa wanatumia ndege hizo kwa ajili ya kusafiri. Sasa wameshawasili mkoani Mwanza kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwavaa Geita Gold Mine ambao wanacheza mchezo wao huko. Kwa hivyo hicho ni kikosi kama unavyoweza kuona, kuna wachezaji wameshawasili, lakini swala kubwa hapa ni kuuliza kwamba je, watacheza wachezaji wepi? Swala hapa ni watu kujaribu kupata kujiuliza kwamba wachezaji gani ambao watacheza na kina nani ambao hawatocheza katika mchezo huo, kwani tumeona Simba kumekuwa na mnong'ono ya hapa na pale kusema kwamba mwalimu haelewani na mchezaji Clatous Chota Chama au unaweza kuita Mwamba Lusaka, lakini katika kikosi ambacho kimewasili kule tumeona Chama naye amejumuishwa katika kikosi hicho. Kwa hivyo tusubiri kuona kama ataweza kucheza, lakini kikosi hicho ambacho hakitakuwa na mabadiliko makubwa sana na kile kikosi ambacho kimecheza mchezo dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo tusubiri kuona nini kitatokea, lakini ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili. Ukiangalia Geita Gold Mine wao katika michezo mitano iliyopita wameweza kushinda michezo mitatu na wakitoa sare michezo miwili. Simba wao katika michezo mitano ukiangalia ameweza kushinda michezo miwili na michezo mingine akiweza kutoa sare. Kwa hiyo Geita Gold Mine wanaonekana wako vizuri zaidi katika michezo yao ya mwisho ya hivi karibuni, michezo mitano, kwani wameweza kushinda michezo mitatu na kuweza kutoa sare michezo mingine, akitoa sare michezo mingine miwili. Kwa hiyo sasa ni kusubiri kuona nini kitajiri katika mchezo huo Simba dhidi ya Geita. Hichi ni kikosi cha Simba lakini kimeshawasili hapo jijini Mwanza kuhakikisha kwamba anacheza hapo, lakini Simba akitoka hapo basi moja kwa moja atarejea tena jijini Dar es Salaam na ambapo atacheza mchezo wake mwingine wa ligi kuu Tanzania bara, na hapo atatoka tena kuelekea jijini Mwanza kuweza kucheza tena mchezo mwingine wa kombe la Azam, wanaweza kaita Azam Federation Cup, ambapo atacheza na wenzao watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo ni mchezo ambao kukata na shoka, na mchezo ambao utatizamiwa kutizamwa na watu wengi, na mchezo ambao unaangaliwa kwa jicho la kipekee katika timu zote mbili. Kwani ukizingatia mwaka jana Simba ndo amekuwa mabingwa wa kombe hilo la FA. Sasa wanakwenda kucheza mchezo huo tena kuhakikisha kwamba wanakwenda katika nafasi nzuri ya kuweza kuchukua ubingwa tena wa kombe hilo, ambapo fainali ilifanyika Kigoma na waliweza kushinda mchezo huo baada ya kucheza na Dar es Salaam Young Africa. Yanga nao bado wanaendelea vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, kwani mpaka sasa Dar es Salaam Young Africa wao wameweza kuongoza ubingwa wa kuongoza ligi, kwani wakiongoza kwa alama jumla 13, kwa maana kwamba wako mbele kwa alama 13 zikizingatia Simba. Na mchezo wa leo Simba, ambapo Simba kama ataweza kushinda mchezo wa leo basi moja kwa moja atakwenda kupunguza alama zile 13 zitakuwa alama 10. Kwa hivyo Yanga italazimika kushinda michezo miwili ijayo, na akishinda michezo miwili basi moja kwa moja Yanga atatangazwa kuwa bingwa mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara, ligi ya NBC ambao ni wadhamini wakubwa wa NBC. Sasa ni kusubiri tuone nini kitajiri, lakini kwa sasa hivi kikosi cha Simba ambacho kitacheza mchezo dhidi ya Geita hakitakuwa kikosi ambacho hakina tofauti sana na kikosi ambacho kimecheza mchezo dhidi ya Azam. Ni kusubiri kuona, lakini mchezaji ambaye anaweza tusimuone pia ni mchezaji kama Bernard Morrison ambaye mchezaji mtukutu, naye kuna uwezekano mkubwa sana tusimuone kwa sababu inafahamika wazi mchezaji huyu amepewa likizo na timu yake, likizo ambayo wao wenyewe hawajaamua kuweka wazi sana, japokuwa wamesema tu kwamba wao wamewapa likizo. Kwa hiyo ni kusubiri kuona nini kitajiri kwa sasa hivi. Simba wanafocus na mchezo huo dhidi ya Geita. Wanafocus na mchezo huo dhidi ya Geita kuweza kupata matokeo, lakini kwa sasa hivi ni mchezo mgumu sana kwa Simba, lakini pia mchezo mgumu kwa Geita, ambao Geita nao sio wabaya kwa kuzingatia mchezaji kama George Mpole ambaye sasa hivi ana mabao 13, huku Mayele naye akiwa na mabao 13, mabao ambayo Mayele ameweza kufunga juzi goli lake la 13, ambapo Yanga waliweza kucheza na Mbeya ya kwanza. Kwa hiyo na George Mpole naye si haba, ana magoli 13. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa kweli ni mchezo wa ushindani kati ya Simba na Geita. Lakini michezo timu hizi mara ya mwisho zilivyokutana ilikuwa ni mwaka jana 2021, ambapo Simba aliweza kushinda bao 2-1, mabao 2-1. Kipindi cha kwanza wakiongoza bao moja na kipindi cha pili wakaongeza goli lingine, na goli lao la Geita ilifungwa dakika 66. Huu ni mchezo ambao umepita. Kwa hiyo Geita ni wenyeji katika ligi ya Tanzania ama ligi ya ya NBC hapa kwetu, na msimu wao ni msimu wa kwanza na ameonyesha ushindani mzuri katika ligi. Sasa tusubiri kuona kama kweli Geita Gold Mine wanaweza kushinda. Na kitu kingine tu ni kwamba Geita Gold Mine wao sasa hivi wana pointi 34 na wana nafasi hiyo ya tano hivi, na akishinda mchezo wake huu akimfunga Simba atarejea mpaka nafasi ya tatu ya ligi kuu ya Tanzania bara, yani NBC Premier League. Kwa sasa hivi nafasi ya tatu inashikiliwa na Azam ambaye ana pointi 36, na anashikilia nafasi hiyo, wao wakiwa na pointi 34. Kwa hiyo tusubiri kuona kama wanaweza kupindua meza na kuweza kurudi tena katika jedwali hili la ukiangalia la ligi kuu ya Tanzania bara ambalo limekuwa na ushindani mkubwa sana kwa msimu huu. Kwa hivyo ni kusubiri kuona kama George Mpole pia anaweza kupata goli. Ni swala la kusubiri kuona kama George Mpole anaweza akapata goli akafunga, ama mtu kama Meddie Kagere. Meddie Kagere yeye hana magoli mengi sana, kwani katika msimu huu yeye akiwa na magoli 7 tu pekee, ndio magoli ambayo ya Meddie Kagere ambayo anayo katika ligi kuu ya Tanzania ama NBC Premier League. Ya, hawa ni Simba kama unavyoweza kuona wanashuka. Huyu ni kocha wao mkuu wa Simba, Mspain huyu, na hichi ndio kikosi ambacho kinashuka kwenye ndege ya Air Tanzania. Hii ni Air Tanzania, unaweza kuita ATCL, ambapo Simba aliingia mkataba na ATCL kwa ajili ya kutangaza biashara. Kwa hiyo hata wakati tunacheza mechi za kimataifa ambapo mchezo wa mwisho uliweza kufungwa na Orlando Pirates kule nchini South Africa kwa mikwaju ya penalty, walikuwa wamesafiri na wamevaa jezi zimeandikwa Visit Tanzania. Kwa hiyo wameingia mkataba, kwa hiyo wanatumia shirika la ndege la Air Tanzania kuweza kuenda katika safari zao ambazo wanakuwa wanazitumia ndani ya nchi na nje ya nchi, inategemeana tu ni nchi gani ambao wao wanaelekea. Kwa hiyo sasa wameshashuka rasmi pale mkoani Mwanza na tayari kuweza kukutana na Geita. Geita hawa ambao ni matajiri wa madini, kwa hiyo wanaweza kukutana nao. Tuweze kuona swali kubwa hapa ni kuangalia, je, George Mpole anaweza kupata bao? Kwa sababu juzi juzi ametoka kujitapa kwamba yeye ana deni na Simba, kwa hiyo anataka kuonesha umwamba, anataka kuonesha namna gani anaweza kucheza mpira na kuweza kupachika mabao zaidi. Kumbuka George Mpole ni Mtanzania na Mtanzania pekee mwenye magoli 13 akifuatiwa na Mkongomani au si mwingine ni Fiston Kayala Mayele ambaye yeye ana goli 13. Kwa ni ushindani mkubwa kweli kweli wa kuwania kiwatu cha ufungaji bora hapa nchini Tanzania katika ligi yetu hii ya Tanzania. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada. Hii ni Daily Media na tukutane katika wakati mwingine. Endelea kutizama chaneli yako hii bora na yenye habari za uhakika na za kuaminika. Tukutane katika habari na video zingine zinazokuwa zinatokea. Bye bye.